Welcome back. Let's continue keeping tabs with what is happening in the Western region, where sugarcane farmers at Nzoia Sugar Company have expressed their expectations ahead of the president's visit. Actually, the president is in the Western region as we speak. And speaking at Nzoia Sugar Factory, the farmers and workers say they expect the head of state to address their plight, including accrued salary arrears amounting to 1.1 billion shillings the factory owes the workers for the last 19 months. Now, farmers who supplied cane have not received their arrears amounting to 370 million shillings. They've called upon the president to fulfill pledges made by the Kenya Kwanza during last general election campaigns to revive the Nzoia Sugar Factory. They, at the same time, spoke against any attempts of privatizing the company, saying all it requires is a complete maintenance. The President William Ruto is actually in the Western region and is expected to tour Nzoia Sugar Factory in Bungoma County during his 4-day visit to Western region.
Anapokuja katika kiwanda chetu cha Nzoia, sisi wakulima tunaomba ya kwamba kitu ya kwanza, pesa ya mkulima. Sisi tunadai hii factory, mimi nikileta miwa yangu hapa na wakulima wengine, kwa uchungu sana tunadai hii factory 380 million. Tunamuomba rais, unapokuja, kabla tuongelee kitu ingine, utupepee hiyo pesa, sababu pia sisi ni Wakenya, tuna haki ya kuishi katika hii nchi na tuishi katika hii kaunti kama tunaishi katika nchi ya jirani. Tunaomba utuletee pesa yetu ambayo tunadai. Hii kiwanda ni kiwanda ya serikali na 98%.
Kama wakulima tulifurahia sana tuliposikia ya kwamba His Excellency the President Mheshimiwa William Ruto anatembelea sisi. Sisi hatujalipwa tangu mwaka jana mwezi wa 3 hadi wa leo. Sasa akija na yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mwenye kiwanda, tunatarajia ya kwamba akiingia shida zetu za malipo zitaisha.
Tuna matumaini kwamba kuja kwa president kutatusaidia, shida zetu zitaisha, watoto wetu wataenda shule wasome, tutaanza kuishi kama Wakenya, tutaanza kuishi kama wafanyikazi. Saa hizi hatuishi kama wafanyikazi.
Ile kitu ya maana kabisa tunaomba rais akija ni kurevive the factory, pesa ianze kuflow.
Now, Meru Woman Representative Elizabeth Kailemia